Guys, it's your girl Lily, the host of Love Talk with I am Lily SL and The Lily Show. Welcome back to the Love Talk with I am Lily SL. I'm your host Lilian Lema. Nawashukuruni sana kwanza kwa wote ambao mnaendelea kusubscribe, kushare my videos, kucomment, kuja Instagram and kulike my videos. Nawashukuru sana sana sana. So leo tuna kitu gani katika meza ya I am Lily SL? Unataka kujua? Okay. So mada yetu ya leo inahusiana ni umuhimu gani wa kumpa zawadi mwenza wako. Kuna umuhimu gani katika kumpa zawadi partner wako, girlfriend wako, boyfriend, your wife, your husband? Kuna umuhimu gani? So nitawapa point kadhaa ambazo zinaonyesha umuhimu wa kutoa zawadi kwa partner zenu. Kitu cha kwanza, kutoa zawadi kwa mwenza wako kinaonyesha expression of love. Namna gani unampenda mtu ambaye uko naye, unampenda namna gani, yani ile unajua unaonyesha upendo wako kwake. Na itakiwi sana sijui kusema zawadi inatakiwa iwe kubwa, sijui unachagua zawadi, unataka ununue gari, sijui kitu gani, hapana. Zawadi itakiwa kidogo hivi, lakini at least a person amekupa kutoka moyoni, ina umuhimu sana kwa mtu. Point yetu ya pili ya umuhimu wa kutoa zawadi kwa partner wako ni it's traditional kutoa zawadi. Kuna ile zamani watu walikuwa wanapeana zawadi, mtu anatoka kazini, baba anamletea mama vitu kadhaa nyumbani, anasema mke wangu nimekuletea hiki, nimetoka kazini mamangu, chukua hiki. Unajua it's traditional kutoa zawadi. Ila siku hizi tu watu hawafuatilii kama ilivyokuwa zamani wazazi wetu walivyokuwa wanafanya. Ndio maana mapenzi yao yakawa unakuta mtu anaishi na boyfriend, amini mke wake au mume wake miaka 20, 30, lakini kwa sababu ya ile wanafuata zile traditional ways, unaona, sio kama sasa hivi tunavyofanya, sawa? Kwa hiyo it's traditional kutoa zawadi kwa mwenza wako. Fanya hivyo, weka vionjo kwenye mapenzi yenu bwana, kama hivyo, unaona, unampa zawadi leo, kesho baby leo umetoa wewe, kesho analeta yeye, unaona, kuna raha yake pia. Kitu ya tatu katika mahusiano, yani umuhimu gani wa kutoa zawadi kwa boyfriend wako, girlfriend wako, inaonyesha namna gani mtu ambaye uko naye katika mahusiano is special to you. Hivi umetoka huko kote, hajampa best friend wake, hajampa sijui nani huko pembeni, amekuja kukuletea wewe. Kuonyesha namna gani you are special to him or her. Kwa hiyo ukienda kumpa mtu zawadi ambaye uko naye katika mahusiano, inaonyesha namna gani they are special to you. Kwa hiyo lazima uchukue ile way ambayo anavyokutreat wewe as a special person, na wewe mtreat back like that. Sawa? So our last point ya umuhimu wa kutoa zawadi kwa mwenza wako, ni vigumu sana wewe kuwa replaceable kwa huyo mtu ambao uko naye. Mimi ukiwa unanipa zawadi jamani, nikikaa kidogo nikiona sala unipa boyfriend wangu, hata kwenda kumcheat najua inakuwa shida. Nikikaa kidogo nikaona aliniletea kitu fulani, nafikiria hapana, siwezi kumreplace kirahisi namna hii. Kwa sababu kuna watu wengine ni wagumu sana kutoa hata zawadi, hata kukununulia tu pipi kwake ni vigumu. Lakini ukipata mtu ambaye anakununulia kitu kidogo tu, anakuambia babe, nimepata hiki, chukua zawadi yako hii. Nimekusurprise leo kitu fulani, chukua. Huyo mtu mtreasure sana. Sawa. Kwa hiyo usione kwamba mtu anakuletea zawadi kwamba you are very like ameacha watu wangapi huko pembeni afa akaja kuletea wewe, unaona. Kwa hiyo kuna umuhimu fulani hivi ameona kwako, ameona you are special, unaona. Ameona kwamba hawezi kukureplace katika maisha yake, unaona. Kwa hiyo ndio maana akaamua kukuletea zawadi wewe kama mwenza wake. Kwa leo mada yangu imeishia hapo. Nahisi au naamini kwamba umejifunza kitu na hata utajitoa Valentine hii jamani, umsurprise baby wako. Msurprise sana, mtafutie kitu kidogo tu mpelekee, mwambie baby, I appreciate your love to my life. Nashukuru kwa kuwa na mimi muda wote. Hata leo Valentine you are together. Take this as a gift to you. Nashukuru sana kwa kuangalia kipindi changu. Na my face beat by Glam Rosie. Unaona nilivyopendeza leo jamani. Look at my eyebrow. I feel so special. Okay. Alafu pia unaweza kujipatia zawadi tofauti tofauti kutoka Marcel and Art and Deco on Instagram. Tatokea jina lake hapo chini. Mumfollow on Instagram, ana zawadi tofauti tofauti unaweza kuzipata kwa ajili ya mpenzi wako kutoka kwake. And thank you for the man behind the camera, PM Studios. Nawashukuru sana. Tukutane wiki ijayo kwenye kipindi chetu cha Love Talk with Emily SL. I'm signing out. Thank you so much.